Yanga kufungiwa misimu mitatu kusajili na michuano ya kimataifa, taarifa ambayo imeshtua watu wengi na imezagaa katika mitandao ya kijamii. Twende tukatizame ukweli ukoje kuhusiana na taarifa hii. Mabingwa wa ligi kuu na kombe la Azam Yanga wanaweza kukumbana na lungu la kufungiwa kusajili madirisha matatu ya usajili pamoja na kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Uamuzi huo unaweza kufanywa muda wowote kutokana na Yanga kushindwa kulipa deni la aliyekuwa kocha wa timu hiyo Luis Feymaz. Eymael aliburuza Yanga mahakamani, aliburuza Yanga kwa shirikisho la kimataifa la soka duniani FIFA kwa kosa la kuchelewa kulipa madai yake miezi michache baada ya kibarua chake kuota nyasi Septemba 2021. Hata hivyo, miamba hiyo ya soka la Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki ilikubali kumlipa kocha huyo kwa awamu. Kwa mujibu wa notisi ya malipo ya Eymael, Yanga alipaswa kumalizana naye ndani ya siku 45 huku kuanzia Juni 9 mwaka huu itakiwa kulipa na ratiba ya asilimia 5 baada juzi Jumaa ambayo ilikuwa siku ya mwisho kumaliza deni la dola 66,000 sawa na shilingi milioni 157 za Kitanzania. Kocha huyo amefunguka kupitia kituo cha Sabis kile cha kutoka pale nchini South Africa kuwa bado hajalipa kiasi cha pesa anazodai kutoka Yanga. Kwa sasa tusubiri CAF atachukua.